Kutoka kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma leo, Rais Samia Suluhu Hassan wakati akifungua kikao cha mkutano mkuu wa CCM Taifa amewataja Mzee Mrema na mkewe ukumbini, na wawili hao wakaonekana kupigiwa shangwe kama ambavyo unaona hapa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.
Kikao hiki cha mkutano mkuu maalum wa CCM kama ilivyobainishwa katika ibara za 99(5) na ibara 99(2) za katiba ya CCM. CCM oye! CCM oye! Bwana harusi na bi harusi oye! Haya, tuendelee. Tuendelee. CCM oye! Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa mantiki hiyo na kwa kuiheshimu katiba ya chama chetu, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeamua kuitisha mkutano mkuu huu maalum kwa ajili ya kupitisha ajenda mbili kubwa kama alivyosema Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, bila shaka mtakubaliana nami kuwa ajenda hizi ni za muhimu sana, sio tu kwa uhai na maendeleo ya chama chetu, bali pia kwa umoja na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Vifungu vilivyofanywa marekebisho vinahusika moja kwa moja na vitatumika katika kujaza nafasi za wajumbe katika ngazi mbalimbali za CCM. Kwa mnasaba huo, kazi tutakayoifanya leo ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya zake. Hivyo basi, kwa heshima kubwa nimuombe kila mjumbe wa mkutano mkuu huu kuyaunga mkono mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa kauli moja. Ndugu zangu, kikao cha kamati kuu kilichofanyika tarehe 11 Machi mwaka huu kilifanya maamuzi ya kuitisha mkutano huu mkuu unaofanyika leo tarehe 1 Aprili kwa madhumuni ya kufanya kazi mbili kubwa ambazo katibu mkuu amezitaja. Kuanzia kikao kile na leo ni siku 20 tu zimepita, hivyo sina budi kuwapongeza tena secretariat na kamati zote za maandalizi kwa kazi iliyofanywa vizuri, na kama alivyosema katibu mkuu, kwenye mapungufu naomba wasamehewe, muda ulikuwa mfupi sana. Aidha, shukrani zangu pia ziende kwa wenyeji wetu wa Dodoma chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka kwa mapokezi ya ugeni huu mkubwa na wajumbe wa mkutano huu. Ni imani yangu kwamba mkuu wa mkoa na secretariat na kamati ya ulinzi na usalama wamefanya kila inavyowezekana ili wajumbe wetu waishi na kuondoka salama Dodoma. Kwa dhati kabisa ni washukuru wazee wetu na viongozi wastaafu wa taifa letu, wa chama na serikali, pamoja na waalikwa wote kwa kutupa heshima ya kuwa nasi leo hapa kushuhudia uimarishaji wa Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana. Shukrani pia ni kwa vikundi vya hamasa, vikundi vya burudani na kwa wasanii wetu kwa kuchangamsha uwepo wetu tukiwa hapa, na vile vile kwa wajumbe au kwa jumbe wanazotuletea zinazotukumbusha wajibu na kazi za chama chetu. CCM oye! Ndugu zangu, nje ya ukumbi huu kuna taasisi na watu mbalimbali ambao wamejipanga kutoa huduma zitakazohitajika, ikiwemo huduma za chanjo ya uviko kwa wale waliotoka mbali ambao hawakuwahi kuchanja. Tenti iko nje na huduma inapatikana bure bila malipo.
Lakini pia kuna wenzetu waliojipanga kutoa elimu ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwezi huu wa mwaka huu mwezi wa 8. Kwa wote hawa tunasema asanteni sana. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyokumbuka, kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kilichofanyika tarehe 18 Disemba mwaka jana katika ukumbi huu tuliopo kilipendekeza kufanyika kwa marekebisho ya baadhi ya vifungu vya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 kama vitakavyowasilishwa na sekretarieti ya CCM.